Mwezi huu mzima Iran amefanya mazoezi mengi sana ya kijeshi. Kuna aliyofanya na China na mengi ameyafanya mwenyewe. Wewe unafikiri kwa nini Iran amefanya mazoezi mengi sana ya kijeshi mwezi huu? Alikuwa anamtahadharisha Zionist awe makini. Tarehe 27 juzi wa Irani walilaunch satellite yao. Nirudie tena, satellite yao walioitengeneza wenyewe wakaipeleka Urusi, Urusi awasaidie kuipeleka angani, kwa sababu Urusi ndiyo mtu mwenye teknolojia bora ya rocket engine. Sa wazee wa upinde wa mvua huwa hawaelewagi kwa nini nasema kwamba Urusi ndio nchi yenye teknolojia bora ya rocket engine, kwa sababu wamebakwa akili zao na media za magharibi kwamba wao ndio wanaijua anga kuliko Urusi, basi wanaamini hivyo. Kwa nini Iran amelaunch satellite yake angani? Ili awe na uhuru wa kumchungulia Zionist vizuri kwa shughuli anazozifanya Zionist, namaanisha Israel. Kwa hiyo tunavyoongea, sio kwamba ndio satellite ya kwanza. Wairani wana satellite nyingi sana wameziweka hapo juu angani kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Hayo mambo yote hayo, mazoezi ya kijeshi, satellite, ulikuwa ni ujumbe kwa taifa la Israel. Iran wana matatizo mengi sana ya kiuchumi yanayotokana na vikwazo vya kiuchumi walivyowekewa na Wazayonisti. Ndugu zangu, hii nchi, hii dunia tunayoishi, Wazayonisti wana nguvu sana, na nguvu ya Wazayonisti ni mfumo wa fedha. Kivipi? Sasa nataka niwaeleze leo mnavyosikia vikwazo vya kiuchumi, tafsiri yake ni nini na ni namna gani huwa vinaathiri nchi nyingine. Kuna mkataba maarufu sana ambao Marekani aliingia na dunia baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Huu mkataba unaitwa Bretton Woods Agreement. Ulifanyika katika sijui hoteli inaitwa Bretton Woods huko Marekani. Huu mkataba ulikuwa unasemaje? Pesa ya biashara itakuwa ni dola na dola itakuwa inalindwa na dhahabu. Maanake Marekani angezalisha dola, yani angechapisha pesa za dola kulingana na kiwango cha dhahabu ambacho angekuwa anapelekewa. Na sio tu Marekani anaamua anazalisha dola anavyotaka yeye. Huo mkataba ukaenda ukaenda, baada ya Marekani kufanikiwa kuwa na nguvu kubwa sana duniani baada ya fedha yake kuwa ndio fedha ya dunia, akafika mahali akaiambia dunia kwamba hivi hapokei tena dhahabu na anazalisha dola anavyotaka yeye. Hakuna mtu aliyempinga. Manake uchumi wa dunia utaendeshwa na dola tu na sio dola na dhahabu. Sijui inaeleweka hapo. Mara ya kwanza alikuwa anazalisha dola kulingana na dhahabu, kwa sababu manake kuna watu wanaweza wakafanya biashara wasitumie dola wakatumia dhahabu. Yaani unaweza kwenda Kenya mkafanya naye biashara mkapeana dhahabu. Kwa maana kama Kenya anataka kwenda kununua kitu sehemu nyingine, anaweza akapeleka dhahabu au akaipeleka ile dhahabu kwa Wamarekani akapewa dola, alafu zile dola akaenda kufanya hiyo biashara. Ndivyo dunia ilikuwa inavyoendeshwa. Sasa baada ya Marekani kufanikiwa kuiambia dunia kwamba dunia kwa sasa biashara ni dola tu na dunia ikakubali, hapo ndipo dunia ilivyowekwa kwenye mifuko ya Wamarekani. Kwa manake Marekani ana uwezo wa kuharibu uchumi wako wewe hata kama uwe na teknolojia kubwa kiasi gani. Kivipi? Iran ana teknolojia, ana uchumi mkubwa sana kuliko taifa lolote barani Afrika. Yes, Iran ana uchumi mkubwa, teknolojia kubwa kuliko taifa lolote barani Afrika. Wanajitambua, ndio maana wanaendesha maisha yao. Sasa silaha ambayo Marekani na Wazayuni wanaweza wakaitumia kuharibu uchumi wa Iran ni sarafu yao kuiharibu tu, ni kuharibu sarafu yao tu basi. Kivipi? Kwa mfano, Iran anakuja kununua miogo hapa Tanzania, akija na pesa yake, hatuwezi kuipokea pesa yake kwa sababu tutaitumia wapi? Kwa inabidi Iran alazimike kutafuta dola ili atuletee dola tumpe miogo. Au kama Iran hawezi kupata dola, basi atupe fedha yake ambayo basically fedha yake tunaweza tukaitumia kununua labda matrekta yake. Yaani kama tutafanya biashara sisi na Iran, sisi wa Tanzania na Iran kwa kutumia pesa zetu, yani sisi tukampa shilingi yetu, kwa sababu basically yeye anaweza akatumia shilingi yetu kununua mahindi, miogo, na sisi tunaweza tukatumia fedha yake kununua labda matrekta, vifaa vya ujenzi, kwa sababu Iran wana teknolojia kuliko taifa lolote Afrika na pia kuliko taifa lolote pale Ulaya unapopaona, au Ulaya wanaopenda kuwatishia tishia hawana teknolojia kama Iran. Niwakumbushe Watanzania wajue hicho kitu, kwa sababu Iran ni superpower sasa hivi. Sasa kwa kutumia huu mwavuli wa sarafu ndipo Wazionist wanakuwa na uwezo wa kuiharibu sarafu ya Iran. Sasa kwa nini sarafu ya Iran inavyoharibiwa maisha ya Wairani yanaharibika? Nataka nimwelezee kidogo mtu ambaye haelewi. Tengeneza picha hii kichwani mwako. Jana umeenda dukani ukanunua sukari kilo moja shilingi 3,000. Leo hii unarudi dukani unaambiwa sukari ni shilingi 5,000. Hivi unaweza ukaielewa serikali kweli? Mtu atajiuliza kwa nini yule muuza sukari amepandisha bei ya sukari kutoka 3,000 mpaka 5,000? Kwa sababu katika mchakato wa kuzalisha hiyo sukari kuna baadhi ya material anazinunua nje, na anavyokwenda kununua hizo bidhaa inabidi ageuze fedha yetu sisi kwenda dola ili apate yale material yanayomsaidia yeye kuzalisha sukari. Sasa anavyogeuza fedha yetu sisi kwenda dola, anakuta Wazayonisti wa Marekani wameshaiharibu fedha yetu. Hicho ndicho kinachotokea kwa Wairan kwa maisha yao ya kila siku. Sasa kuna mtu atakuwa anaumiza kichwa. Sasa hapo Wazayonisti wanahusikaje? Ndugu zangu, mfumo wa fedha wa dunia bado ni wa Wazayonisti, kwa sababu tayari Wazayonisti au Wamarekani, basi nitumie lugha hiyo, wameshaiaminisha dunia kwamba uchumi wa dunia utaendeshwa kwa dola tu na sio dhahabu tena kama zamani. Hapa tulipo sasa hivi dunia inapambana kuirudisha, kurudi katika mfumo kwamba dola na dhahabu zitumike katika biashara. Manake kama Wairani watakuwa hawana dola, wanaweza wakatumia nini? Dhahabu. Sijui kuna mtu anaelewa ninachokiongea kwamba ni namna gani Wazayonisti au Wamarekani wameharibu uchumi wa Iran. Dola moja ni sawasawa na milioni 1.4 rial ya Iran. Sijui nimeeleweka? Yaani dola moja ya Marekani ni sawasawa na zaidi ya milioni 1 na riali ya Iran. Lazima watu wapagawe. Kwa hiyo silaha ya Wamarekani na Waisraeli kwa Iran sasa hivi ni kuharibu uchumi wao. Kivita hawawezi. Sawa, kama Israel atajaribu kurudi kwa Iran kivita, Israel ataharibiwa vibaya sana. Sasa kwenye haya maandamano Waisraeli hawajabaki nyuma, nao wamechochea. Wamesema wao ndio wanahusika, wala hawajaficha. Mossad spy Iran protests saying agents with demonstrators in first message. Hiyo ni taarifa kutoka Jerusalem Post. Hiyo ni media ya Waisraeli wenyewe hiyo. Gazeti la Waisraeli hilo. Sasa huu ni ukurasa wa Mossad. Wana kurasa nyingi sana kwenye mtandao wa X. Wakasema hivi, let's come out to the street. Let's come out to the street together. The time has come. We are with you, not just for afar and verbal. We are with you in the field as well. Wanamaanisha hivi, hawa ni maaji, hii ni taarifa kutoka Mossad wa Israeli hao. Wanawaambia Wairani hivi kwamba wako na wao katika hayo maandamano, yani hayo machafuko ambayo yametokea ndani ya Iran. Kwa hiyo Mossad agents wapo katika hayo maandamano. Sasa taarifa kama hii kitaalamu tunaita psychological operation au PSYOP. Kwa nini psychological operation? Hii ni staili ya kuwachanganya maafisa wa Iran kwamba Mossad ndiyo muhusika mkuu wa haya maandamano, kwamba bado Mossad yuko ndani ya nchi ya Iran. Sijui kuna mtu anapata picha, kwa sababu tunajua staili kubwa ya Mossad katika operation zao lazima wawe ndani ya nchi husika, yani all plans and preparations Mossad lazima wawe ndani ya nchi husika. Nawaambiaga wazi, au sijui ma FBI, ma CIA, sijui ma nini, hawana intelligence ya bora kama Mossad. Mossad are the best, wala sitaki kuficha. So the bottom line is, ni kweli machafuko yanayoendelea ndani ya Iran, Israel, Marekani wanahusika katika kudestabilize uchumi wa Iran kwa kuharibu sarafu yao, kwa kutumia hizo njia za kuundermine uchumi wao, kwa kuharibu sarafu yao. Tunajua kuna vikwazo vingi sana Iran wamewekewa na Wamarekani. Yani kivita kihali halisi sioni kama Iran na Israel wataenda vitani. Presha kubwa wa Israeli na Marekani watatumia za kiuchumi.
ili kuharibu, ili kutengeneza machafuko ndani ya Iran, kwa hiyo iwe ni rahisi kuipindua serikali iliyo madarakani. Tunajua kwenye njaa binadamu ni ngumu sana kuwa na utulivu. Hilo liko wazi, kwenye njaa hakuna binadamu ambaye ni msikivu. Kwa hiyo kwa kutumia pressure ya kutengeneza machafuko, ya kutengeneza ugumu wa maisha kwa raia, inaweza ikawa ndo njia ya kuwasaidia Marekani na Israel kuipindua serikali ya Iran. Lakini kitu nilichokipenda ni kwamba kwenye haya maandamano, haya sio maandamano ya Chadema versus CCM. Ni raia wote wako kitu kimoja kwamba jamani, hali ni mbaya, hebu fanyeni kitu. Sasa wakati Mossad anakuja na ujumbe wake kwamba na mimi nipo kwenye hayo maandamano, hapo ndipo mimi naona kama vile Israel anakosea zaidi, kwa sababu ndipo atakapotengeneza umoja wa kitaifa zaidi, kwa sababu vita iliyotoka kupiganwa iliyoharibu miundombinu mingi sana ya Iran ilisababishwa na Israel na Marekani. So when Israel come and say we are together with this protest na mambo kama hayo, kwangu mimi naona kama vile anaongeza umoja na mshikamano kwa wa Iran. Kwa hiyo ni kweli Iran uchumi wao unaminywa sana na nchi za magharibi ili kutengeneza mazingira ya serikali kupinduliwa ili iingie serikali ambayo itakuwa ni tiifu kwa Marekani na kwa Israel, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu hawa ni watu wanaojitambua. Sawa, hela yao imeharibiwa kwamba dola moja ni sawa na milioni ya rial, lakini haimaanishi uchumi wa Iran uko chini ya uchumi wa Tanzania au uchumi wa Iran uko chini ya uchumi wa Kenya au uchumi wa Iran uko chini kuliko uchumi wa South Africa. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo kwa wale Waswahili ambao tunapendaga kubishana hapa Afrika Mashariki, ukiongea na Mkenya anakuambia pesa yenu iko chini, pesa yetu iko juu. Sasa pesa ya Kenya iko juu kuliko ya Iran. Je, ni kweli uchumi wa Iran uko chini ya uchumi wa Kenya? Tanzania shilingi moja ni sawa na riali 17 za Iran. Imagine. Lakini haimaanishi kwamba uchumi wa Tanzania uko juu kuliko uchumi wa Iran. Wale ni watu wanaozalisha maroket, wanazalisha magari, wanazalisha matrekta, wanazalisha machinery product. Lile ni taifa liko juu sana kuliko hata sijui Ureno, kuliko sijui Uingereza, kuliko Ujerumani. Iran iko juu sana kiteknolojia. Yaani Iran ikiachwa iendeshe uchumi wake kama nchi nyingine, Iran iko level ya kina China, Russia, ndio level hizo kiuchumi kabisa. Lakini kwa sababu tengeneza picha jinsi Iran ilivyominywa, lakini bado inaweza ikabatwa na Israeli. Yaani Mashariki ya Kati hakuna taifa lenye nguvu kama Iran. Ni kitu gani tunajifunza hapa? Njaa duniani inatengenezwa. Dunia haina njaa. Yaani unavyosikia taifa fulani lina njaa, njaa imetengenezwa na mfumo wa kiuchumi wa Kizionist. Dunia yetu hii tunayoishi watu bilioni 8, sijui tunaelekea bilioni 9, njaa inatengenezwa na binadamu. Kwa hiyo usio na bako akili kwamba Mungu anatengeneza njaa. Wacha kwenda kwa Mungu kumwambia eti yeye ndo anayesababisha njaa, akuondolee njaa. Njaa inatengenezwa na binadamu wenye roho mbaya, binadamu wanaoamini kwamba hii dunia ni ya kwao. So hizo sala zenu za kimatango pori, Mungu aniondolee shida sijui nini, mnajua hizo mnazobakwabakwa huko, alafu mnaambia toa sadaka Mungu akuepushe na njaa. Yaani mtu anakuombea baraka za kimafanikio alafu anataka umpe pesa. Sasa wewe mwenyewe hauna mafanikio, unapata pesa ya kumpa? Yaani like, nirudi pale pale kwenye hizi dini zetu za kimatango pori. Hii dunia haina njaa. Njaa kuna kikundi cha watu kinatengeneza. So the take away here ni nini? Iran bado iko strong, itapata, they can find another alternative ya kupunguza hayo matatizo ambayo Wazionisti wanadai wanayatengeneza. Njia zipo. Kumbuka hii dunia yetu ya sasa tuko kwenye rebalance. Dunia inakwenda kwenye balance of power. Kwa lazima matatizo kama haya yatatokea, kwa sababu wanaopoteza nguvu bado hawakubali. Kwa hiyo magharibi na genge lao bado hawajakubali kwamba wanapoteza nguvu kwa kina Iran, kwa kina China, kwa kina Urusi. Niwakumbushe wale mliolishwa matango pori, mnamdharau Mugabe. Mugabe sio chizi. Matatizo ya Mugabe yalitengenezwa na Wamarekani kwa sababu Mugabe aliwafukuza wazungu kwenye mashamba ambayo basically ni ya Wazimbabwe. Wazungu wamekuja wakawakuta Wazimbabwe pale. Mugabe amesema, nyie wazungu warudishieni raia wangu mashamba walime. Kosa lilikuwa wapi hapo? Ndugu zangu, hii dunia kuna watu wamejimilikisha. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira Tuwanyang'anye, na especially nirudi hapa nchini kwangu. Hawa watu ukiwagusa tu wanakwenda mahakamani wanaishtaki serikali. Unajiulizaga wanapata wapi nguvu? Ulisha kujiuliza? Haya, kanisa limeipeleka kijiji sijui kushtaki kijiji. Unajiuliza hili kanisa linapata wapi hiyo audacity ya kwenda kushtaki kijiji kwa ardhi ya kijiji? Kanisa lilipewa na central government. Central government ni nani? Ni mkoloni. Lazima niwakumbushe Watanzania kitu gani cha kudai. Sio mnadai rule of law na democracy. Daini ardhi mazombi nyie. Kwenda kuandamana eti rule of law, democracy. Utakula democracy we? Tunataka ardhi, tunataka soko. Umaskini unatengenezwa katika mazingira hayo. Tuelimike, tusiwe wasomi.